Bwana kutoka A-Town wenyewe wanapeta Geneva of Africa.
Walitaka kujiua wambe Mbeya kolo wambe, walitaka kujiua wambe Mbeya kolo
Mark Yanga huyo tayari kuelekea mchezo wa kesho Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utapigwa saa 9:30 saa za Afrika Mashariki.
kolo Mbeya Mbeya kolo Mbeya.
Ameshafika tayari. Oya Mark, ni aje?
Oya, kama kawaida, kama kawa, mzuka umepanda baba.
Kama mwanangu. Mzuka umepanda.
Mzuka umepanda, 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 mzuka umepanda.
Ngoja akusaidie mwavuli, akusaidie mwavuli kidogo. Mzuka unapandaje? Mechi bado Maki.
Mabingwa tena tupo sisi, mabingwa tupo tena, mzuka ushapanda huo, mzuka umepanda, mzuka.
Mna kibarua na wagosi wa kaya, unafahamu?
Hakuna kibarua, hakuna nini hapa, hakuna kibarua, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Juu kipo pale, kipo pale.
Usiniambie hapa hakuna ugumu, hakuna lolote hapa.
Kwa hiyo Costa anakufa.
Hapo ape Masai, sijui ape nani, sijui nani, aina yoyote hapa, yoyote yule hapa lazima Coastal Union lazima akae.
Ngoja tusogee hapa vizuri.
Ninasemaje?
Tupate nafasi vizuri hapa.
Sisi usituambie sijui kuna ugumu hapa, ugumu hakuna. Mbele ya Dar es Salaam Young Africans ugumu hakuna.
Amekuja na saiba yako.
Mbele ya Yanga ugumu hakuna.
Oya, njoo bana.
Eti tunataka kuniambia Yanga kuna ugumu mbele ya Yanga? Kuna ugumu gani? Sisi tumekuja kuchukua taji la Azam Federation. Nia tunayo, sababu tunayo, kisa tunacho, chanzo tunacho, kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans tumechukua ubingwa wa ligi kuu NBC bila kufungwa, bila kushurutishwa na klabu aina yote, na hususani sio klabu tu peke yake, bali hata timu ya Tanzania, ya timu ya taifa. Umeona sisi tumecheza nayo, tumecheza mpaka timu ya taifa ya Sudan hatujafungwa. Tumekuja kucheza ligi kuu NBC hatujafungwa. Azam Federation mpaka sasa hivi ninavyokuambia tumeingia finali hatujafungwa na timu aina yote. Kwa hiyo ndio timu ambayo inakwenda kuchukua ubingwa bila ya kuchukua utaji bila kufungwa na timu aina yoyote.
Bila ngoja tusogee hivi kidogo.
Na ndio tumekuja hapa, tupo vizuri.
Mko vizuri. Sawa. Sasa Mark, umeona wenzenu mziki ambao wameuanzisha kule wakimsajili kocha mwenye rekodi kubwa Zorani Mark. Umepitia ile CV ya Zorani Mark.
Nani?
Zorani Mark.
Ndio nani huyo?
Kocha mpya wa Simba yule. Kocha mpya wa Simba.
Kocha mpya Simba?
Wewe una habari?
Sio nani, sio msajili nani sijui nani sijui Fili sijui nani ndio msaidizi wa kocha.
Moses Phiri. Yule mchezaji bwana.
Ndio sio. Yule msaidizi wa Selemani Matola, kumsaidizi kocha aina yote Simba.
Kuna kocha pale.
Hamna yule kocha wa makombe ya nini?
Kocha Makombe yule. Oh, umeona timu ambazo anacheza zile?
Yepi makombe yepi? Makombe gani?
Wewe si unaona zile timu zile?
Ana rekodi gani? Ipi alikuwa na rekodi ipi?
Rekodi ile wewe hujapitia.
Yepi rekodi gani?
Ile iliyopitia.
Wewe uone rekodi mimi picha mimi, huioni?
Ya kuto kufungwa.
Nani asa mimi na nani?
Nyinyi si mmetawala soka la Tanzania, kimataifa hamfanyi vizuri. Kimataifa hamjafanya vizuri.
Sasa fanya vizuri wewe, kipindi kile ulikuwa kina Bagala alikuwepo. Kina Lidia Ucho alikuwa nao. Kina Fiston Mayele alikuwa nao.
Kwa hiyo Yanga sasa.
Sasa tunaenda kina Kisikilu alikuwa nao. Hii tunaenda Yanga ambayo ya kila timu ambayo tunakutana nayo nikipiga utakwenda mtakatifu.
Ngoja tukae zetu.
Yaani nakwambiaje? Kwa Yanga hii ambayo tuliokuwa nayo kwa msimu ambao tunaenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Sawa, hii Yanga sio ambayo Yanga ya kubeza. Hii sio Yanga unga unga mwana. Hii sio Yanga 200 300. Hii Yanga tunaenda nayo ni Yanga ambayo ya mifedha. Mifedha, mihela, mijipesa.
Na mkakimbia nani zaidi? Mnasema mfedha, si mlikimbia nani zaidi ile? Wale watu wa baru ile.
Na nani?
Wenzenu milioni 100, nyinyi hata milioni 60 hamjafika.
Nani? Nani?
Si Simba.
Kafanya nini?
Mkakimbia, mkajiuzuru.
Nini?
Ile shindano na nani zaidi?
Shida la nini? Sisi tunataka njaa hiyo. Jamaa ana njaa. Unajua nilikuwa niko kimoja ni mwandishi. Simba wana njaa. Simba wana njaa na ndio maana kaamua kutuforce sisi kuweka mashindano yale. Maana sisi tulikuwa hatuna nia.
Kwa hiyo mlifosiwa.
Sisi tumefosiwa, sera tunazo, pesa tunaye. Ya kazi yetu kweli imetena.
Kamwiba na Aziz Ki.
Sasa mimi nichangishe timu ya 100 200 ya kazi yani kujichelewesha.
Ndio alikuwa na mpango yule. Wanajenga uwanja wenzenu.
Yaani ni uwanja gani?
Wanajenga uwanja. Nyinyi hata kiwanja mna.
Uwanja upo unajenga. Wapi wajenge sehemu gani?
Bunju.
Bunju kuna kiwanja pale au kuna dimbu la kuogelea?
Wewe umeona Barbara amempeleka engineer yule.
Hamna. Ndio maana wale wenzako kwa nikwambie, Simba uje matapeli. Simba matapeli, wewe unajua?
Mbele tena? Mimi sijui, ndio tuambie.
Simba matapeli. Huo uwanja mpaka sasa una miaka mingapi?
Upo kwenye process yule.
Process ya nini wewe miaka mingapi mpaka leo tuambie process? Wale mkutana njaa, kwa damu njaa, wana njaa. Na ndio maana kila kukicha tutatengeneza uwanja tunafanyaje? Haya wamekuja hapa wameka maswala kuna nini? Eti wamejifaa kwamba bwana Yanga tunaombeni tuweke mambo ya ndani zaidi kati ya Dar es Salaam Young Africans na hivyo katika wewe ndugu mwandishi, katika akili yako sisi tunaamua kulifanya mwana kuitafuta mwana kulipata, sisi tunakuwa mwisho.
Ya nani zaidi? Nyinyi mkashindwa kuweka hela.
Sisi lazima tuwe wa kwanza.
Sasa ilikuwaje mkawa mwisho sasa?
Sisi tumempa hela huyu, si ndugu yetu, tumemsaidia bwana. Sisi tunasaidia ngapi ndugu yangu na klabu ya Yanga? Sisi tumeamua ndugu zetu kuwasaidia na fedha zote tulizopata tumewapa hao. Fedha hawana. Sasa unakaa katika akili ya kwetu, mimi na milioni 800 sijui na milioni 200 nataka nimsajili Aziz Ki. Aziz Ki unaweza kumsajili kwa milioni hiyo hela fedha ambayo uko nayo. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa? Wachezaji karibu nani?
Wamsajili lakini yule, umeona yule Moses Phiri.
Nani? Moses Fisi kocha msaidizi wa nani bwana Selemani Matola. Yule ni kocha msaidizi, mzee yule kazeka, si wa nini wagonjwa wa moyo sisi tunataka.
Sijakuelewa. Amezeka na yule
Sisi wagonjwa wa moyo sisi tunataka.
Kambole yule.
Mimi ngoja nikwambie siri ya Yanga, nyumba shinda kuelewa. Ndio maana engineer sana nakwambiaje? Wewe mwacha kurupuke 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 kurupuke, matokeo yake anaingia kama zigo la nani la viazi kupepele. Sisi kazi yetu tunafanya kitu hichi kimoja. Sisi kwa tuna test, tunaenda kwa fulani. Na umeenda moja kwa moja, sisi tumerudi nyuma. Umeelewa? Sisi tulijua kabisa Aziz Ki eti astaghfirullah, samahani kidogo. Tulijua kabisa Moses Phiri ana ugonjwa wa moyo. Hatuwezi kuchukua mchezaji ambaye mwenye ugonjwa wa moyo. Sisi tuna mashindano ya kimataifa huko.
Za ndani hizo. Umezipata wapi hizo taarifa?
Sio za ndani wewe.
Umezipata wapi hizo taarifa?
Hamna tatizo ninyi mnakuwa Mbea. Sisi hatutaki kutaja za ndani nani. Sisi tunajua, sema mambo yetu tunafuatilia. Sisi
Umezipata wapi? Kwamba alikuwa mgonjwa.
tumekaa tukatafakari tukaona sasa tumchukue sema Moses Phiri kazi gani? Ili sisi sasa na kocha tumsaidizi. Mtu anyewe mgonjwa wa moyo muda wote akapigwa chenga na nani na Kibwana Shomari kapelekwa huko mara kiki chini lianguka kama zigo la nani la viazi. Ndio maana sisi tukamwachia. Umeona kina Aziz Ki nyumbani.
Kwa hiyo umemwachia. Kwa hiyo
Umeona kina Bernard Morrison nyumbani. Kina nani pale kina Kambole.
Amerudi.
Sasa unaona sema pata wewe katika akili yako mtu mwandishi, hata kama mtoto wako, hata kama wewe labda mfano nasemea kama unakuwa timu fulani ya mpinzani wa pembeni, wewe kama mwanao kwambia nenda kuicheza Yanga utakukatalia. Kwa Yanga hii unavyoiona mipesa kila siku ile kila kitokea huku kuna fedha, huku kuna fedha, nyuma kuna fedha, mifuko yote na hela. Kila siku kuna hela.
Ndio maana hata na wewe una kitambi fake kile.
Ni kibegi kitambo feki chibela hapa kitambo feki. Sisi tuna hela, sisi hatuwezi kusajili wachezaji wagonjwa wa moyo. Sisi hatusajili wachezaji wenye ugonjwa wa moyo. Sisi tunasajili wachezaji ambao wamepima vipimo vyote wako safi. Na ndio maana unaona pale kina Kambole wako safi.
Kiatu cha dhahabu mmekubali.
Kina Bernard, umeona kabisa kina Bernard Morrison wako safi. Yaani akili zao zote yani wako safi. Hawana ugonjwa aina yoyote.
Huyu Morrison nyinyi mlikuwa mnampiga mabango wakati yupo kule.
Kina Aziz Ki nani? Lini ushakunisikia mimi nimezungumza kuhusu kwa nani kwa Bernard Morrison lini? Lini? Yaani mimi katika akili yangu, yani katika akili yangu mimi unavyoniona mimi makini mimi Samboi mimi. Hivi kabisa mimi eti nimchukue yani mimi nimchukue Bernard Morrison nimchukie kabisa nizaleti Bernard Morrison eti bwana mimi hapana.
Samboi. Hapo ndio nimekuona vizuri.
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu. Hakuna mchezaji ambaye mwenye nidhamu mimi niseme katika Afrika hii kama Bernard Morrison.
Kwa hiyo Simba mbona amesema kuna utovu wa nidhamu?
Sawa.
Shida ni
Unajua maneno ya mkosaji, unajua ukishalikosa umelikosa. Sio unajua wachezaji wenyewe wanaondoka hata mikataba hawana, wanaondoka ondoka ovyo, kina Bwali wameondoka hawana mikataba, wanaondoka.
wanakulipata.